Tumesafiri kote nchini Kenya kupata wakulima wanaofanya kazi kwa bidii,
Sawa sawa. Tunawasherehekea huku tukiwapa msaada wanaohitaji kuboresha mashamba yao, kujenga biashara zenye faida,
kupata mavuno bora. Tutaona jinsi wakulima kutoka pembe zote za nchi wanavyoweza kunufaika kutokana na ushauri wa wataalamu wetu.
tukijifunza kutoka kwa kila mmoja wao kwa njia nyingi.
Ungana nasi katika hizi safari na shiriki katika uzoefu wa wakulima wakiboresha mashamba yao.
Karibu kwa Shamba Shape Up Safari. Jambo na karibu.
Kwenye Shamba Shape Up.
Wiki hii tunaenda dijitali.
Aha, na tunataka kujua jinsi ambavyo simu inaweza kukusaidia katika shamba lako.
Haya basi, ukitumia simu yako unaweza kupata mawaidha tele kuhusu ukulima.
Hebu twende tukajue vipi.
Haya basi, twende. Wiki hii tuko kaunti ya Kajiado.
Tunawatembelea Stella na Joseph Njoroge.
Joseph ni mhadhiri chuo kikuu.
Na Stella ni mama wa mauzo.
Wote wanataka kuacha maisha yao ya mjini na kuwa wakulima muda wote.
Sio hilo tu, wakulima mahuluku au organic farmers.
Hivyo, hebu tuone jinsi tunavyoweza kuwasaidia.
Ha, habari za hapa?
Nzuri sana, habari yenu?
Mzuri, mnaendeleaje na kazi?
Tuendelea vyema.
Tuko salama. Karibuni sana.
Nyanya nyingi hapa.
Kabisa, kabisa.
Tony ameona nyanya, mimi nimeona dania.
Kuna vitunguu.
Haya. Hebu tukaone.
Kila kitu. Oh, mimea mingi sana. Na hivi hapa vitunguu vina muonekano mzuri.
Tony, ulikuwa unajua mazao yaliyopandwa kimahuluki yanaweza kupata bei kubwa sokoni?
Ndiyo.
Kuna nguruwe.
Na kuna kuku.
Kuku wanaolishwa kimahuluku, Tony.
Inamaanisha kuku wenye afya na bei ya afya.
Kweli kabisa. Hebu tuone tunaweza kufanya nini. Unajua anasema kwamba ukiona vyaelea vimefanywa nini?
Vimeundwa.
Vimeundwa. Wamefanya kazi nzuri kabisa.
Shukran, shukran, shukran. Asante sana. Asante.
Haya Bwana Joseph, tukusaidie kivipi?
Mimi ningependa kupata maarifa ili kunielezea shida zikitokea za nguruwe za mimea, niweze kuwa na maarifa, niweze jua vile kuzikabidhi. Alafu pia kwa store naona ndio na store, lakini pengine ningeifanya izidi kuwa bora zaidi.
Nina shida mbili ambazo zimeniletea shida kweli kweli. Moja, umeona nyanya zangu hazikai vizuri. Pili, huku kwangu kuna giza kweli kweli. Nina nguruwe hapa karibu zizae. Store yangu haina mwangaza.
Sasa sisi tunaenda kukita hema letu, tuwe tayari, alafu tuwaite tuanze kazi na wataalamu wetu. Sawa sawa.
Sawa.
Haya, tutawaita.
Kazi ni nyingi sana, wacheni twende.
Sawa.
Haya.
Haya.
Wakati hema linakuwa tayari, ni muda wa kuanza kuwaita wataalamu wetu. Tuna mtaalamu wa kupima udongo kwa ajili ya nyanya
na mtaalamu wa taa za kutumia nguvu ya jua au sola. Lakini kwanza anaenda kuona vile simu ya rununu au simu za mkono zinaweza kusaidia hapa kwenye shamba.
Nami nitaenda kushughulikia gala.
Haya basi Karo, tuonane baadaye.
Baadaye.
Kazi yetu ya kwanza siku ya leo ni kuona kama tunaweza kumsaidia Joseph na nguruwe wake. Mmoja wao anatarajia vinguruwe. Sasa unaweza kujiuliza, kama ni nguruwe wanaohitaji msaada, kwa nini tumemuita mtaalamu wetu Solomon kutoka Safaricom, kampuni kubwa ya simu za mkononi Kenya, aje hapa? Vema basi, Solomon ana kifurahisho kikubwa ambalo kitawasaidia wakulima wetu.
Hii biashara nilianza kama miaka 5 hivi iliyopita, na kuna wakati nilikuwa na nguruwe 300 na nilifurahia sana, lakini nilikuja nikapatwa na ugonjwa, nafikiri ni aina ya virusi wanaita parvovirus. Ikawa sasa wanapata mimba, wakizaa wanazaa watoto wamefariki, inabaki tu wale wa mama. Iliniathiri sana. Lakini ukishaanza huu kulima huwezi acha, kwa sababu ni tamu, kwa sababu ndio unaweza kuona already nina nguruwe.
Hapo awali tulikuwa tumekwambia kuhusu umuhimu wa kutumia simu za mkono kwenye ukulima. Uko na simu yako ya mkononi?
Ndio ninayo.
Hebu nione. Ya kisasa kabisa. Unaona ukulima wa nguruwe?
Kweli, kweli, kweli. Smart farmer.
Bwana Solomon, hebu tuelezee umuhimu wa simu ya mkono kwa mkulima.
Kwa kweli hiki ni chombo ambacho kinaweza kugeuzia maisha yako katika ukulima.
Huduma ya Digi Farm haswa ni nini?
Digi Farm ni huduma ambayo Safaricom imeweza kutengeneza ndi iweze kufikia mkulima wa kawaida, yule ambaye tunamuita mkulima mdogo katika taifa letu.
Kwa sababu kwa muda wakulima wanapata shida ya soko, shida ya kupata bidhaa ambazo wanahitaji kutumia katika mashamba yao, na pia wakulima wamekuwa na shida ya kupata mafunzo ya ukulima. Kwa hivyo Digi Farm ni huduma ambayo Safaricom unamwezesha mkulima kuitumia bila malipo.
Nimefurahi sana.
Haya basi, Bwana Solomon, mkulima kama Joseph na wakulima wengine watajiungaji na Digi Farm?
Kujiunga na Digi Farm ni rahisi sana. Kupitia simu yake ya mkono ya rununu atabonyeza *283# na baada ya hapo anaweza kutumia mambo hayo mengine kama ya kusoma soko na pia mambo ya loans.
Haya basi, tuchukue mfano wa nguruwe wa Bwana Joseph. Angefanya nini kama angekuwa kwenye mtandao huo wa Digi Farm?
Kama Bwana Joseph angekuwa katika mtandao wa Digi Farm na angekuwa amepitia mafunzo yale ya ukulima wa nguruwe na angeweza kuangalia ambayo kwa Kiingereza ambayo tunaita disease calendar, ungeweza kujua kwamba nguruwe anapopata mimba anafaa apewe madawa yepi na anafaa adungwe shindano ipi kwa wakati upi, ndio uweze kuzuia ugonjwa kama huo wa parvovirus. Mkulima ambaye ako katika Digi Farm ni mkulima ambaye amepata mafunzo. Mkulima aliye katika Digi Farm ni mkulima ambaye anaweza kupata soko. Soko ni jambo ambalo limesumbua wakulima wengi katika taifa letu.
Limekusumbua soko, Bwana Joseph?
Soko ni shida kubwa kwa sababu kuna hawa watu tunaita broker. Mtu anaweza kuwa yeye huuza nguruwe na hana nguruwe. Wanatuumiza sana. Nimekasirika sana, lakini leo nimepata matumaini kwa sababu nimesikia sasa Digi Farm wamekuja kutusaidia ili tukate huyu broker, tumtoe kabisa
Alafu pia upate utaalamu.
kabisa.
Haya basi, na umetupatia mfano wa nguruwe. Ni nguruwe peke yake?
La hasha, ukulima wa kila aina uko pale katika Digi Farm.
Hii mambo yote mnatoa wapi? Mna wataalamu?
Katika huduma hii ya Digi Farm tumeshikana na wataalamu wengine kama iShamba, tuna Arifu, tuna iProcure ambao hawa ni wataalamu katika vitengo tofauti tofauti katika ukulima. So wakati ambapo tunashikana sisi wote tunaweza kupatia mkulima jambo ambalo litaweza kumwezesha na kumtoa katika mashida ambazo mkulima ako nayo hadi afike kiwango ambacho anajisimamia.
Asante sana.
Shukrani.
Sawa sawa.
Asante hata nyinyi kwa kuja.
Mtaalamu wetu anayefuata ni Judy kutoka chama cha wakuza nafaka, Cereals Growers Association. Anakuja kumsaidia Joseph upande wa ghala lake. Anajitayarisha kuvuna mahindi yake na anataka kuyaweka kwa muda mrefu ili aweze kuyauza bei linapokuwa juu. Sasa kwanza, kuweka chumba kizuri cha kuhifadhi kunaanza na kuhakikisha sehemu ya nje ni safi na haina magugu.
Sasa hapa unaona kuna kukinyesha wakati mwingine mvua huwa inakuja. Sijui unaona kama ni sawa?
Si sawa, ningependa kukuhimiza hakikisha hiyo maji umeitengenezea barabara njia yake kamtaro hivi ndio isiweze kuja karibu na ghala yako.
Kamtaro hivi. Okay. Tunaweza kwenda ndani tuone?
Tunaweza.
Tuendelee basi.
Kuchimba mtaro kutasaidia kuhakikisha maji yanawekwa mbali na ukuta, kuweka upande wa ndani kuwa huru kutokana na unyevunyevu. Unyevu na wadudu ndio vizuizi vikuu kwenye uhifadhi wa nafaka kwa muda mrefu.
Naona umefanya kazi mzuri ya kwanza, umeweza kuhifadhi maji isiweze kuingia ndani, sakafu umeinua. Naona pia mlango umeweza kuweka ile mzuri kabisa.
Asante, tuingie ndani.
Ndiyo, ningependa kuona ndani.
Kibaraza cha simiti kipo kama kizuizi cha maji kuingia ndani na kufanya sakafu kuwa nyevu au majimaji.
Store sasa ndio hii.
Hii ni mzuri, lakini ningependa kukuhimiza kabla ya kuleta chakula ama mahindi yako, ni vizuri uhakikishe iko safi. Sijui ulikuwa umeweka nini?
Ni chakula ile, chakula ya mifugo imebakia bakia hapo.
Ni chakula. Okay. Hakikisha sasa hii umesafisha, na naona pia ume cement huku. Hiyo ni mzuri. Naona umeweka dirisha mzuri ambayo ni strong.
Asante.
Na ile kitu ingine ningependa kukuhimiza ni kuweka wire mesh.
Oh, kule juu kwa ile nafasi
Ndio uhakikishe hakuna mnyama yeyote kama popo kwa mfano anaweza kuingia ndani.
kuingia.
Naona pia umeweka pellets, gunia isiweze kutoka kwa hii sakafu.
kupata unyevu kutoka chini.
Na ni vizuri hii pellets ama hizi mbao hakikisha haijaguza ukuta. Na niko na gunia ambayo ni speciali. Na kabla ya kukuonesha, ningependa kuita timu ya Shamba Shape Up tukuje tusafishe.
Twende tukawaite.
Twende tuwaite.
Twende basi.
Hivyo ni muda nijiunge na kuita timu ya Shamba Shape Up kuanza kusaidia. Na hawa hapa wanakuja. Kwanza tutoe kila kitu nje. Tunahitaji kusafisha hiki chumba ili tuweze kuona kwa urahisi wadudu waliojificha ndani. Na tutatoa vumbi kwenye chanja za mbao na pia kama kutakuwa na wadudu wamejificha. Hivyo tu. Ni muda wa magunia kurudi ndani. Nadhani kuna muonekano mzuri, au sio? Judy na Joseph, Sisi kazi tumemaliza.
Yes. Naona kazi iko mzuri vile gala inafaa kuwa, lakini kuna jambo moja ningependa kuwaeleza kuhusu.
Kuna jambo lingine tumesahau?
Hamjasahau, lakini ni teknolojia ya kutumia gunia ya kisasa. Ningependa kuwaeleza ya gunia ya Hermetic.
Tafadhali tueleze.
Nayo hii gunia niko nayo ya Hermetic ni mzuri kwa kuhifadhi nafaka yako.
Naona ni kama kuna twaita juala. Naona ziko mbili.
Wakati umeweka chakula yako unaifunga vizuri. Na ya pili unaifunga vizuri, na pia hii unafunga. Ukiweka hapa hufai kuweka kemikali.
Wajua hiyo ni mzuri sana kwa sababu mimi ni mkulima wale wanaitwa wahalisi ama organic. Sipendi kutumia mambo ya madawa, pesticide.
Ukiweka mahindi yako unafunga ndio hewa isiweze kuingia ndani. Na kama tuseme mahindi yako ilikuwa na wadudu kwa mfano, ukifungia hapo ndani haitaweza, watakufa sababu hakuna hewa inaingia Huko ndani.
huko ndani.
Yani ni airtight.
Na airtight. Na inaweza kaa kwa muda mrefu ukingojea bei ya mahindi iweze kuenda juu, na pia quality yake itakuwa sawa.
Utaweza kusubiri mpaka bei ikuwe vile unataka.
Naam.
Naona pesa sasa zitaanza kuja.
Hivyo ni vizuri. Na kazi yetu ya mwisho ilikuwa kubadilisha mahindi kwenye magunia yasiyotumia kemikali au magunia maalum, hermetic bags, kama alivyopendekeza Judy.
Hey, Karo.
Niambie Tony.
Haya basi, tumeona vile simu za mkononi au simu za rununu zinaweza kusaidia katika shamba.
Naam, na jinsi ambavyo unaweza kushughulikia ghala yako vyema. Lakini katika shamba hili wakulima wetu ndio wataalamu wakuu.
Ndipo basi tukawauliza watupatie wazo lao kuu kuhusu ukulima wao.
Ningependa kushauri wakulima wenzangu kwamba tujaribu tuanze hii njia ya kiasili ama ya kienyeji ama ile ya bila kutumia madawa, na kwa Kiingereza tuwaita organic farming. Organic farming ina manufaa kwa mchanga, mimea inaendelea kuzaa vizuri, ina manufaa kwa mazao yenyewe, inaonja vizuri, kuna soko ambayo inagojea mazao ya organic. Kwa hivyo tutatengeneza pesa zaidi.
Wazo nzuri kweli. Haya basi, baada ya mapumziko,
Simu za mkononi,
jinsi gani vinavyoweza kukusaidia kupima udongo wako
na jinsi gani ya kuzichaji nyumbani bila gharama. Karibu tena
kwenye Shamba Shape Up.
Tuko Kiserian na tumewatembelea Stella na Joseph.
Tunataka kujua nyanya zina shida gani
na manufaa ya mwangaza kutoka kwa nguvu za jua.
Na bila kupoteza wakati wowote, Twende kazi.
twendeni kazi. Stella ana wasiwasi na nyanya zake. Ameambiwa zina kuvu na inamaanisha mmea wote itabidi uangamizwe. Hivyo basi tumemleta Ian, mtaalamu wa udongo kutoka Cropnuts, kuona kama anaweza kuangalia na kutuambia kama hili ni kweli. Ian na Stella. Naona mnaangalia angalia nyanya. Nyanya zaendelea vipi?
Karo, nyanya haziendelei vizuri. Unaona majani imeanza kubadilisha rangi, imekuwa nyeusi.
Naam.
Sasa nilikuwa nashindwa ni blight ama ni nini. Ndio nilikuwa namuelezea hapa nikimuonyesha onyesha.
Unajua hiyo si jambo nzuri kwa mkulima.
Si jambo nzuri kwa mkulima yote yule.
Nini inaendelea hapa?
Sana sana kuna hii anasema kwamba anashuku blight, lakini hii yote tunaweza hakikisha kwa kupima mchanga.
Aha, unaongelea juu ya kupima mchanga. Kuna umuhimu gani wa kupima mchanga?
Kupima mchanga haswa ni jambo muhimu sana kwa mkulima yoyote yule ambaye anapanda vitu kama nyanya, kwa sababu inaweza kutueleza kwanza ni magonjwa yapi ambayo yako kwa mchanga na pia ni madini yapi anafaa kutumia. Na sana sana kwa Stella naona pia anafanya unyunyuzi wa maji. Ni vizuri pia angeweza kupima yale maji ambayo anatumia kunyunyuzia kwa hii mimea yake.
Mambo ya maji na kupima udongo inaingiana vipi?
Udongo na maji ni kitu moja, kwa sababu hizi yote zinaenda kwa mchanga, na ndio ukipanda ule mmea wako inaweza kutumia yale maji na yale madini ambayo yako katika ule mchanga. Sana sana tunapata maji katika maeneo tofauti tofauti yana shida ya chumvi. Unapata yana chumvi nyingi katika yale maji. Na hii chumvi sana sana kwa hii teknolojia ya drip line inaweza fanya ziba yale mashimo ambayo yanatoa maji. Na sana sana pia haya maji yakiingia kwa mchanga yanaweza haribu ule mchanga.
Una suluhu gani?
Tuna suluhisho la kupima mchanga na pia kupima maji ambayo yanatumia kufanya nini? Kunyunyuzia. Kwa miaka iliyopita tumeona kwamba tuko na wakulima wengi ambao ni wa kisasa na wa kutumia simu za rununu. Na sisi kama CropNuts tumekuja na teknolojia ambayo inaitwa CropNuts Facebook Bot, ambayo inatumia social media kama Facebook kusaidia mkulima kufanya nini? Kujua mchanga wake uko vipi. Ni kweli.
Hii CropNuts Facebook bot inaweza kumsaidia?
Ukitumia hii CropNuts Facebook bot inaweza kuelekeza mkulima ni utafiti upi haswa anahitaji kwa ile shamba yake.
Na hisi ni application nzuri.
Okay. Ni nzuri sana.
Kama unapata utafiti tu kwa kushika simu.
Ukweli, kweli, kweli.
Kazi rahisi sana, unaokoa pesa. Mimi ningetaka kuiona vile kabisa jinsi ambavyo inafanya kazi.
Macho kwa macho.
Tunaweza kuona?
Ni ukweli, naweza waonesha leo.
Tuonyeshe.
Haya, Stella, uko na simu yako ya rununu?
Niko nayo, ndio hii.
Haya, nilete hapa. Kitu ya kwanza ni kuenda katika ukurasa wetu wa CropNuts. Itakuja cropnuts_AG. Kisha utatutumia message, then itakuleta kwa ukurasa wetu official. Kama unavyoona ni hao watu wetu tayari kufanya analysis katika udongo wako. Kisha unaanza, kama unavyoona maelezo yote yako katika lugha ya Kiingereza. Inakwambia karibu kwa nini katika CropNuts Facebook bot. Alafu inakwambia nini? Bonyeza tuende.
Let's go.
Haya, kisha unabonyeza. Kisha itakwambia nini? Wewe ni mkulima ama unataka kuanza ukulima?
Mimi ni mkulima.
Yeye ni mkulima.
Wewe ni mkulima. Kwa hivyo unabonyeza nini? Wewe ni mkulima. Haya, itakwambia asante sana. Wewe ni mkulima wa nini?
Nyanya.
Nyanya. Kwa hivyo hapo utaandika nini? Wewe ni mkulima wa nini?
Nyanya. Nyanya.
Wa nyanya. Kisha unatuma, itakwambia asante, tuelekeze pahali shamba yako iko.
Nairobi.
Shamba yako iko wapi? Nairobi. Kwa hivyo tunaandika nini?
Nairobi.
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 Alafu itakuuliza ni eneo hili au la.
Na kweli ni hapa.
Ni hapa.
Ndio hiyo.
Kwa hivyo tunasema ndio.
Ndio, ndio.
Kwa hivyo itakuuliza umewahi panda kwa hii shamba yako tena?
Ndio.
Ndio. Kwa hivyo tunasema ndio. Kisha inatuuliza unanyunyuzia maji katika ile shamba yako?
Ndio.
Haya ni baadhi ya yale maswali ambayo itatusaidia kujua nini? Kujua ile analysis ambayo unastahili. Alafu itakwambia Stella, jina langu ni nini?
Ian Mutua.
Ian Mutua. Pia itakuonyesha nini? Picha yangu ndio hiyo pale.
Itamuonyesha jinsi anaweza kulipa pia.
Anaweza kulipa pia.
Kulipa.
Ndio. Itakupea ile discount ya 20%. Kwa hivyo inakuambia kwamba utafanya nini? Utasave pesa kadha wa kadha. Kwa hivyo itakuonyesha picha ya jinsi unavyostahili kuchukua ile sampuli. Itakwambia ni kiwango kipi cha sampuli ambayo sisi kama maabara tunahitaji, jinsi ya kuipackage, jinsi ya kuituma, na mwishowe na jambo la muhimu, jinsi ya kulipa.
Ya kulipa.
Na itakuonyesha kwamba unaweza lipa kwa M-Pesa.
M-Pesa.
Ni kweli. Kwa hivyo itakuuliza uko tayari?
Okay.
Tuchague hiyo package.
Chagua package.
Haya, kwa hivyo tunaitikia, tunasema hiyo package ndio tunafanya nini? Ndio tunataka. Haya, si unaona ni jambo rahisi.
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 Wakati sasa utakuwa tayari unalipa na mambo sambamba.
Sawa, ni kweli.
Ni kweli.
Naye nimefurahi sana sana sana.
Umefurahi? Basi, haya. Vyema kabisa, hilo limenifurahisha sana. Lakini vipi kuhusu nyanya za Stella? Ana wasiwasi sana zinaweza kuwa na kuvu ambayo inamaanisha kupoteza zao lote.
Stella, wiki iliyopita tulikuwa hapa na tukakuja tukachukua mchanga wako, tukaipeleka katika maabara na tukaipima.
Ndio.
Kwa hivyo leo niko na matokeo mazuri.
Aha.
Nataka kuambia kwamba hii si blight.
Ulikuwa umejua sasa hii mambo yake imekwisha.
Nilikuwa nimeona hasara.
Hii yote ulikuwa unang'oa, unatupa.
Ilikuwa hasara yote. Natupa na choma.
Jamani, mkulima hapendi kusikia maneno kama hayo.
Tuliona katika huu mchanga wako umeshikana. Sababu we ni organic farmer, tuliweza Kukuelekeza utumie nini? Kitu ambayo inaitwa lime. Lime ambayo ukiweka kwa mchanga yako inafanya nini? Inatawanyisha ule mchanga, inasaidia hewa ingie huko ndani, maji yaweze kupita vizuri, na ile mizizi yako ule mmea yako ifanye nini? Iweze kuchukua yale madini kwa urahisi. Ungekuwa umepima udongo, hii shida tungekuwa tumeiona na tukaitatua.
Hizi ni habari njema sana. Kupima udongo kumeokoa zao la sasa la nyanya. Kuagiza kipimo kupitia CropNuts Facebook bot kutafanya kazi iwe rahisi pia, na utapata vidokezo zaidi za ukulima. Stella atainua kitalu cha nyanya na kuchomeka kifaa cha kunyunyizia katikati ya mishororo kuruhusu maji kupita. Tatizo limetatuliwa na yote kupitia simu ya mkononi.
Hebu tazama haya, vinguruwe! Huku tukipiga picha zetu kwingineko, mama alijifungua, lakini kwa bahati mbaya vinguruwe watano wakafa.
Kwa sababu ya changamoto ambayo tuko nayo katika hii nyumba ya nguruwe ni kwamba kuna giza. Hata mfanyikazi hawezi saidia nguruwe wakati na inajifungua, na mara nyingi utaona ikilalia watoto. Changamoto kweli, hasara kweli kweli.
Naenda kukutana na Christine, mtaalamu wetu kutoka Azuri, kampuni ya taa za nguvu za jua. Bila umeme hapa shambani, mfumo wa mwangaza wa sola unaweza kuwa kile wakulima wetu wanachohitaji.
Haya basi, hapo awali ulituelezea kwamba ulikuwa na changamoto kuhusu mwangaza.
Jana jioni nguruwe ilizaa na kwenda kwa nyumba ya nguruwe hakuna mwangaza. Kwa tunatumia ile kitu ya koroboi, tunawasha koroboi ndio kabla tufike huko, kabla tuangalie nini, nguruwe ililalia watoto kadhaa. So tukapoteza.
Pole sana.
Na pia ukiwa hapa kwa store na hiyo koroboi saa zingine inaweza anguka.
Inaweza anguka. Niko na suluhisho.
Tuambie basi.
Nimekuletea Azuri Quad Home Solar System.
Huu ni mtambo aina gani?
Huu ni mtambo ambao unatumia miale ya jua, ambapo hii panel tunaiweka kwa paa. Inachukua miale ya jua.
Hiyo nguvu yote sasa manake kimenasa nguvu. Nguvu inaenda wapi?
Nguvu inakuja kwa hii betri.
Kuna betri yake.
Kuna betri yake.
Na ni betri mzuri. Hebu ione. Kwa hivyo nguvu zote zinaingia hapa.
Zinaingia hapo.
Sasa basi, wakati imenasa nguvu na imejaza, hiyo nguvu lazima iende pahali.
Ya kwanza ningependa kuelekeza kwa taa nne ambazo iko hii taa iko nazo.
Taa nne.
Taa nne. Hizi taa nne kuna zile tatu zenye ziko na standard lighting, alafu hii yenye iko na mwangaza zaidi ya zingine.
Okay.
Hii sasa tunaweza kuhimiza, unaiweza iweka kule kwa pigs upate kuna mwangaza wa kutosha, ama pia kama security light. Sasa unaiwasha.
Unaona tofauti?
Unaona tofauti yake?
Na sasa mkulima atawashaji hizi taa?
Unaweza tumia hizi alama za taa zimechorwa hapa. Alafu tuko na hizi switch. Switch ni mbili.
Pia hii ni ya kubonyeza.
Pia hiyo ni ya kubonyeza.
Haya, mfumo huu unaweza msaidiaje tena?
Tuko na radio ya Azuri Radio ambayo iko na nguvu zaidi. Unafungulia na hapa na switch. Unaweza isikia. Unaweza i-charge kwa hii betri yetu yenyewe. Uta connect hapa. Alafu sasa utaona kwa radio yako inaonyesha ina charge.
Aha, na sasa mkulima wetu ataitumia kwa masaa mangapi?
Unaweza itumia kwa masaa 6.
Aha. So unapenda burudani sana.
Kabisa kabisa.
Unaweza katika kabisa.
Muziki wa taarabu.
Wa taarabu na pole pole tu.
Pole pole tu.
Masaa mangapi? Masaa mangapi?
Masaa 6 hivi.
Masaa 6 ya taarabu unaendelea tu.
Taarabu, inaendelea tu.
Unaendelea tu. Alafu sasa imefika jioni, mkulima wetu amesikia makelele kule kwa nguruwe na anataka kutoka nje atazame nini kinachoendelea. Sasa bado atatoka na ile koroboi yake.
Hapana, utatoka na koroboi tena kutoka leo kwa sababu tumekuletea suluhisho ya hiyo. Tuko na torch yetu. Mwangaza ya kutosha. Unaweza itwist hivi kidogo, imewaka. Hii utacharge direct kwa battery, iko na USB yake ambayo utaconnect hapa, alafu ina charge.
Kifaa maalum sana, si ndio?
Unakumbuka tukizungumza kuhusu kutumia simu kwenye shamba ili kukuletea maarifa na wataalamu.
Kweli.
Hebu nione simu yako tafadhali. Sasa unajua ukitumia simu kama hii utapata moto uko chini sana. Sasa hebu tuambie, moto ukienda chini hivyo mpaka simu izimike utafanya nini? Unafanya nini?
Kawaida ni ngumu kwa sababu hapa sina chombo chochote cha kuweka charge. Kwa hivyo mara nyingi marafiki hawezi nipata, hata mimi mwenyewe siwezi pata simu zozote. Wateja hawezi nipigia.
Yeah. Ukiwa na Zuri Pay Go Solar utaweza kucharge simu yako, utakuwa upatikani, wateja watakupata kwa urahisi. Kwa hizi pin tumekuletea, utachagua yenye inafaa simu yako.
Kwa hivyo kuna pin kadhaa kwa kila simu.
Kuna pin kadhaa tofauti kwa kila simu, kwa sababu tunaelewa kwamba simu ni tofauti.
Kweli. Kweli.
Una connect hapa. Nataka uangalie kama ina charge.
Inapasha moto?
Inacharge.
Inapasha moto.
Sawa sawa. Umeonaje mfumo huu?
Nimefurahia.
Nimefurahia kabisa.
Ya, itafanya kazi yangu kuwa rahisi sana nikiwa kwa shamba.
Haya basi, lakini inaanzia na ufundi na wakati wa kuwekeza mtambo pale.
Ufundi. Kuwekeza mtambo.
Kwa hivyo lazima kuwe na wataalamu ambao wanajua hiyo kazi vizuri.
Wataalam.
Na leo umemletea mkulima wetu wataalamu.
Ndio, ndio. Ndio, nimemletea.
Wako tayari?
Wako tayari kabisa.
Kwa hivyo sisi wote sasa tuko tayari kuanza kazi ya kuunganisha.
Ndio. Ndio.
Haya basi, twende tuunganishe. Mfumo wa Zuri Quad unafungwa bila gharama ya ziada na timu ya wahandisi kuhakikisha kila kitu kinafanya kazi vizuri. Kama baadaye kutakuwa na tatizo, kuna dhamana au waranti ya miaka 2. Inachukua chini ya saa moja mfumo kuunganishwa. Na sio tu hapa kwenye ghala, tuna pia taa kwenye banda la nguruwe pia. Tumewapa nguruwe taa yenye nguvu zaidi. Kwenye ghala kuna taa yake pia, na wakulima wetu wana taa zao wenyewe pamoja na redio na tochi. Sasa kila mtu amefurahi. Hey, shape up ya kufana sana. Stella na Joseph.
Maridawa.
Ami nimefaidika zaidi zaidi leo. Leo kumekuwa kuzuri zaidi. Nimeweza kuwa na mtu wa kuniangalilia mchanga. Nyanya zangu ziko sawa sasa. Nitaweza kupata mavuno mazuri. Na pia kwangu kuna mwangaza.
Asanti sana.
Haya, Bwana Joseph, utakuwa ukitumia simu yako vipi sasa?
Sasa nikiwa na shida nabonyeza, napata usaidizi. Sasa nini kingine nataka? Nikivuna nafaka, mahindi, nina magunia
Kwa hivyo mavuno tele.
tele na naweza kuyahifadhi kwa muda mrefu. Kwa hivyo nimefurahi sana
Na tukirudi tena tutakuta mabadiliko Haya basi, Karo, yaonekana hapa kazi yetu.
kabisa.
Hapa kazi yetu inkwisha.
Na kwa hivyo tuonane katika shamba lingine.
Lingine.